Mwanasheria wa serikali, we msenge. Wewe unayejiita mwanasheria wa serikali, acheni kumpelekesha Nchimbi. Nchimbi ana uwezo kuniletea taarifa hata moja kuhusu nyewe viranga. Mnamweka Nchimbi kati, mnamtukana pamoja na kina Mwigulu. Mwigulu nasimama na ropoka kuhusu Nchimbi. Acheni kumuonea Nchimbi. This is nani generation nyingine bwana. Mnanielewa vizuri? This is new generation. Kila mtu mnamkalia Nchimbi rohoni, rohoni, rohoni. Acheni na yule baba watu. Acheni na yule baba wa watu Nchimbi. Nchimbi hana jeuri ya kunitea mimi information zenu. Wewe mwanasheria wa serikali unajinadi kwamba siku zote nafanya vitu vyako havitoki. Hii ni wakati mimi nikiwa hewani mambo yako yatatoka mpaka mke wako, mpaka watoto wako, mpaka unakolala. Nakwambia mimi nikikukalia, nakwambia mpaka unakolala. Ngoja nikwambie wewe mwanasheria unajiita mwanasheria wa serikali, nitakuja nikuletee nyumba yako unayoishi, nyumba zako zote hapa, watoto wako, familia yako, hunijui. Hivi unanijua, unanisikia? Mimi na satellite rafiki yangu. Mimi jeshi lililolala nyuma sio jeshi la nchi hii. Mimi huyu naweza nikaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mkitaka niwasaidie, naweza nikawasaidia kwa vitu vingi sana. Lakini kwa upumbavu wenu wa wauaji na utekaji, mimi sina elimu kubwa, lakini naweza kusaidia kabisa pakubwa. Na mimi naweza nikaendesha nchi, sio kama Samia Suluhu Hassan anavyoendesha nchi. Ngoja nikwambieni, acheni kumwonea Nchimbi na hizo triki zenu za kutaka kumuua Nchimbi. Hizo information zenu za kutaka kumuua Nchimbi, mnamlia doria kumuua. Muangalie, mtaondoka mmoja baada ya mwingine. Achaneni na mambo ya kipumbavu. Msicheze na watu ambao uchezeki. Mimi ni mama magezi, mimi bado gegezi, bado mtoto mdogo. Na miaka 13 si 14, naenda kama 15 hivi. Lakini don't play with me. Na usicross line yangu nyekundu kwa mamako zenu mbwa.
Kwa kiasi kikubwa unaweza ukadharau yale mambo ambayo Dangwa anazungumza. Unaweza ukaangalia ukaya doubt, ukasema ni kama hayana ukweli wowote ndani yake. Lakini mimi ningependa kukuambia hivi. Hebu jaribu kuangalia ni mambo mangapi ambayo Rachel Dangwa amezungumza na yakawa hivyo hivyo huko kwa ground. Sasa hivi Emmanuel Nchimbi anapitia hali ngumu, wakati mgumu, kisha na maana anadhulumiwa kuwa yeye ndiye anapelekea Rachel Dangwa siri. Na ukumbuke hapo nyuma wakati mambo ya Mwafwele yalikuwa yamechacha, ikapelekea mpaka wale wenye wanakaa karibu na yeye wakapata shida, wakiulizwa hii siri ilifanya vipi mpaka ikafika kwa Rachel Dangwa. Kama wewe uko na akili, jaribu kufikiria kama Rachel Dangwa anazungumza kitu ambacho ni ukweli ama ni uongo. Lakini ukijaribu kuangalia vizuri, percentage kubwa ya kile kitu ambacho Rachel Dangwa amezungumza kinakuwa ni ukweli. Ndio maana mnaona serikali haina amani, serikali inawayawaya kama kibakuli cha unga, iking'ang'ana kutafuta ni nani huyu ambaye anaweza akawa anatoa siri huku hakimpelekea Rachel Dangwa huko, sijui ni Japani ama ni wapi, all the way to Japan. Lakini Rachel Dangwa anajua kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa basi, usije ukaangalia tu chochote ambacho kimezungumzwa ukakichukulia kama mzaa mzaa tu. Huenda vile kimezungumzwa kikawa ni hivyo. Manake lisemwalo lipo, kama halipo likija ndio utaliona hivi, ndio ushangae ukaseme kweli lilisemekana na nimeliona. Habari ambazo Rachel Dangwa ameweza kuja nazo kuwa kuna uwezekano wanamtafuta sana Emmanuel Nchimbi ili waweze kumuua. Unaweza ukaona kama halina ukweli, lakini nakuambia chochote kile chapo kiwe kibaya njia gani kwa serikali ya Mama Samia kinawezekana, kwa sababu Mama Samia hataki kuona wale watu ambao wanakaa kinyume na yeye, na hata kama umeshirikiana na yeye, kama marafiki zako wako kinyume na yeye, bado atakudoubt kila sehemu. Na ndio sababu kubwa inayomfanya Emmanuel Nchimbi kuonekana kama yeye ndiye msaliti wa Mama Samia. Maana Emmanuel Nchimbi yuko kwa ofisi karibu sana na Mama Samia. Na Emmanuel Nchimbi anapotoka huko nje mahali anaabudu ni kwa ile kanisa ambayo Mama Samia hataki kamwe kuisikia ikitajwa mbele yake. Huo ndio ukweli, tuambiane. Ndio maana mimi ninawaambia Emmanuel Nchimbi lazima awe makini kuulinda moyo wake, maana huwezi ukajua maadui wamepanga nini dhidi ya maisha yake. Maana maadui ni wengi, maadui wanamzunguka kila mahali, mahali anafanya kazi. Watekaji wako hapo hapo ndani ya serikali ya Mama Samia. Wauaji, Mwafwira and the rest wako hapo hapo kwa Mama Samia. Miongoni mwa hao mbwa mwitu, Emmanuel Nchimbi yuko hapo ndani. Hata kama yeye atakuwa mzuri kiasi gani, kwanza akienda kuonyesha kuwa hakuna uzuri wa kuwatetea wananchi, ndiye atakuwa ameruka kutoka kwa frying pan, ameruka kutoka kwa sufuria na akaanguka kwa moto. Hapo ndio mtakuja kuona kweli ile sumu mnakaa kuambiwa kila siku ambayo inataka kutiliwa Emmanuel Nchimbi ni ukweli. Anyway, tuangalie tu, tuwe waangalifu na tunawaangalia hawa watekaji, hawa wauaji kwa jicho la tatu. Kama itaendelea namna hii, mambo itaharibika.